Naam, bwana Ten Balls ameconclude kwa kumalizia kulizungumzia hili swala kwamba kwa haya yote ambayo yametokea, kama ulivyosikia jinsi ambavyo alivyoelezea situation ilivyokuwa, kwa sababu yeye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliattend hiyo show. Na ameelezea kwamba Willy Paul alikuwa anatafuta kiki na yeye alichelewa kupanda, madancers wake walikuwepo pale, nafasi yake ya kupanda on stage alichelewa, then akaja atakataka baadaye kuja kupanda, alafu wakati anataka kuja kupanda ilikuwa ni nafasi ya Zuchu kuperform, yeye ndo akaanzisha zile fujo. Umeona, wakati huo Diamond wala hakuwepo on stage, alikuwa yuko baki huko, alikuwa amepanda, alikuwa bado yuko kwenye gari. Kwa hiyo alikuwa amekaa kwenye gari Diamond masaa 2, umeona, kabla hata ya show kuanza. Umeona, sasa huyu Willy Paul yeye alikuwa anagombea nafasi na Zuchu, lakini ili aweze kwenda mjini, ili aweze kuzungumziwa, ili apate kiki, akamhusisha Diamond. Ndio maana wakati anafanya interview, waandishi wa habari walikuwa wanamchochea asema hivi, sema hivi, akawa anasema ili mradi tu aweze kutrend kwa kupitia Diamond Platnumz, kwa sababu anajua kabisa kwamba Diamond ndio alikuwa main act pale, au Diamond ndio alikuwa headliner katika ile show. Kwa hiyo moja kwa moja ikabidi amzungumzie Diamond au amhusishe Diamond kwamba ni msanii mkubwa na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu swala liende, upepo uzungumziwe, yeye kuhusishwa na Diamond ili aweze kutrend, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Na kwa mujibu wa Ten Balls amesema wazi kabisa kwamba hawa wa Kenya wanamnafikia Willy Paul, yani ni unafiki tu ndo unaendelea. Watamsapoti leo kwa vile ni Mkenya mwenzao, lakini baada ya siku mbili tatu watamsahau, wataendelea kucheza nyimbo za kibongo. Hawa watu ambao wanamsapoti sasa hivi Willy Paul huko mitandaoni ni watu ambao hawasikilizaji hata nyimbo zake, hawana hata mpango naye, hata kwenda kwenye show hawakuwepo, kwa sababu hao watu wote wanaomsupport Willy Paul mitandaoni ni watu ambao hata kwenye show hawakuwepo. Umeona, unaelewa? Kwa sababu watu waliokuwepo kwenye show walilipia pesa kwa ajili ya kumuona Diamond, na Diamond hajapanda on stage kutokana na kwamba Willy Paul ndo alianzisha fujo zikapelekea Diamond aondoke. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wamelipia pesa zao kwa ajili ya kumuona Diamond lakini hakupanda kutokana na fujo za Willy Paul, wamemind na wanamchukia Willy Paul kwa hicho kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo hao sio watu ambao wanaozungumza sasa hivi mitandaoni, wengi wao ni kwamba wanampondea Willy Paul kwa alichokifanya, ameanzisha fujo for no reason. Lakini pia hawa watu ambao wanamsupport Willy Paul huko mitandaoni ni kwamba watamsupport tu siku mbili tatu, and then baada ya hapo mambo mengine yataendelea, lakini yeye tayari ameshaharibu mpaka relationship nzuri na wasanii wenzie, wasanii ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu, yani ameburn bridges, na ni vitu ambavyo vinamfanya kwamba aonekane yeye ni loser, kwa sababu ukiangalia ile show ameiharibu hata kwa wale mapromota. Sasa tukizungumzia swala la kibiashara ni kwamba mapromota wa show ile wanajuta kumuweka Willy Paul katika ile show kwa sababu ameharibu show, Diamond hajapanda on stage, na show yao ingebamba zaidi. Watu ambao ni waandaaji wa ile show, show ingebamba zaidi kama Diamond angepanda stejini. It means kwamba hata next time wakianzisha tena show nyingine, it means kwamba watu wanakuwa na uhakika, wanakuwa na imani nao kwamba ni watu ambao wana deliver. Lakini sasa kutokana na kwamba show zao zitaonekana kwamba zina fujo, ni show za ovyo ovyo, zinaleta fujo sometimes, wasanii wakubwa wanashindwa kupanda jukwani kutokana na kwamba wanashindwa kumanage wasanii wadogo kama hawa wakina Willy Paul ambao wanaanzisha ngori for no reason. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba amewakosti, amewagharimu waandaaji wa show ambayo ilikuwa imeandaliwa kutokana na tabia zake. Sasa kutokana na tabia hiyo aliyoionyesha, waandaji wa show nyingine hawawezi wakampa yeye tena opportunity ya kuperform katika majukwaa yao, wakiwa wanajua kabisa kwamba ni mtu wa ovyo, anaweza kaanzisha vurugu muda wote na ikaja kuwagharimu na kuharibu reputation ya kampuni zao. Kwa hiyo kwa kifupi ndio maana huyu Ten Balls amesema kwamba Willy Paul amejichanganya. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba kitu kingine ambacho kimezungumzwa na Ten Balls ni kwamba kwa upande wa malipo, ukiangalia tu ile poster ya show hii ilikuwa inaonyesha kabisa kulikuwa kuna wasanii ambao wamewekwa kwenye picha kubwa na kuna wasanii wasindikizaji walikuwa wamewekwa kwenye picha ndogo. Miongoni mwa wasanii hao wasindikizaji ambao walikuwa kwenye picha ndogo alikuwa pia Willy Paul. Kwa hiyo it means kwamba hata kwenye upande wa malipo naye pia amelipwa pesa ndogo. Wasanii ambao wamelipwa pesa nyingi ni wale waliowekwa kwenye picha kubwa, akina Khaligraph Jones, Rayvanny, Zuchu pamoja na Meja. Umeona? Lakini ukiachana na hao, Diamond ndo headliner, ndio main act. It means kwamba Diamond amelipwa pesa nyingi zaidi na waandaaji wa hii show. Sasa hebu imagine Diamond amelipwa pesa ndefu sana kuwepo pale Kenya. Ukianzia usafiri, amelipiwa private jet kutoka huku Bongo mpaka Kenya, amepewa ulinzi, amepewa usafiri, chakula na sehemu ya kulala. Umeona?
Pamoja na mpunga ambao amepewa ni mrefu kwa ajili tu ya yeye kuperform, lakini yote hayo yamekuwa ni kama vile wamepiga konzi kinyago, wameumia wao wenyewe kwa sababu DIAMOND hajapanda stejini kwa ajili ya kuperform. It means kwamba WILLY POUL amewagharimu hawa watu ambao wameandaa ile show kutokana na hicho kitu ambacho kimehappen, na DIAMOND aweza karudisha pesa. DIAMOND hiyo pesa ameichukua free bot bila kuperform kutokana na inconvenience ambazo zimetokea, lakini ule mpunga ambao alikuwa amelipwa DIAMOND ametia mfukoni, amebounce, ameenda zake kuendelea kuball na Zuchu. So Ten Balls amemalizia kwa kusema kwamba huyu WILLY POUL ni loser, na sio kwamba yeye tu ni loser, vile vile ni kwamba amewagharimu mpaka waandaaji wa show hiyo. So msikilize hapa Ten Balls alivyomalizia huu mchongo.
Nani amewini kwenye hii kitu? You are loser. Not Tanzanians, not DIAMOND. DIAMOND, he get paid, is not going to return the money because he was there, but wa Furaha City hawakufanya vitu zao, so you are the one you, maybe you didn't get paid or you paid like small amount. DIAMOND, he paid, he got a lot of money, so he got that money without working, without sweat, yeah. So he's not a loser. And you are not even in the same league with the DIAMOND. You need to know that, and everyone know that. And DIAMOND is unstoppable, international. You can't stop him. You can't stop him. Eti watu wasimpende. You can't. Yeah, as a Kenyan, we can do many things online. We can even make the government shake sometimes, but hatuwezi change anything, and that is the reality. We can make noise, but we can't change. And kitu ingine naweza sema kwamba umechoma sana, umechoma na
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. So ukiwa kama mdau, wewe pia unaweza ukaweka maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. E bwana, alizungumziaje hili sakata? DIAMOND hapa Ten Balls anasema kwamba DIAMOND bwana amechukua hiyo pesa kiulaini kabisa bila kutoa jasho kutokana tu na mbwembwe mbwembwe za WILLY POUL kuvuruga show ambayo ilikuwa ni show ya heshima kabisa, show ya maana. Unajua bwana, watu kama mpaka wamejikomiti kumleta DIAMOND kutoka nchi jirani, ni watu ambao walikuwa wamejiandaa haswa. Ni watu ambao sio wa mchezo mchezo, lakini ndio hivyo tena, show imekuja kuharibiwa na WILLY POUL. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.